Wale ambao viwanja vyao vilipimwa na jiji, lakini pia wale wa MUST ambao walipaswa kuupisha ili chuo kiweze kujengwa, na pia wale ambao maeneo waliokuwa wanalima yalichukuliwa na upande wa TBL. Niseme nimesikiliza kwa kirefu, lakini nadhani baadhi ya viongozi wenu nilipopata habari hizi walienda kuonana na afisa tawala wa wilaya,
Sawa, ni mimi
si ndio jamani? Ulienda peke yako?
nilikuwa na Nditi basi tukaonana naye mwenyewe, alafu kuna na hata pia wa TBL nafikiri walienda kwa wakati wao.
Sawa. Sasa mimi nimeyasikiliza hapa maelezo haya kwa kirefu. Nilivyowatuma viongozi wenu ambao nyinyi mmewaamini kwamba wanaweza kuwawakilisha, yalipokuja malalamiko haya mimi niliwatuma kwa kiongozi wa wilaya ili wakae naye waone ni mambo gani ambayo pengine hajafanyiwa kazi yanatakiwa kuchukuliwa hatua zaidi. Kwa hiyo nilipoambiwa kwamba bado yanaendelea wakati wameenda huko wilayani, nikaona ngoja nije nisikilize mwenyewe. Lakini nimepewa hapa nyaraka mbalimbali ambazo zilishawasilishwa huko katika ngazi tofauti. Na migogoro hii inavyoonekana ni ya vipindi pia tofauti, sio vipindi ambavyo vimeanza sawa sawa. TBL nadhani ni mbali kidogo, miaka ya 90. Kwa upande wa MUST naona imeanza miaka ya 2000 na kitu, na pia viwanja kupimwa. Sasa malalamiko yana tofauti na madai pia yako tofauti kulingana na hayo mazingira. Labda niseme yale ya jumla, alafu nitasema hizi taarifa mimi nimezichukua nikazungumze na wale viongozi kule walifikia wapi, na yale ambayo mimi nimeshapata mrejesho pia nitawaeleza, kwa sababu kusikiliza ni moja, lakini pia sisi lazima tuwe na utayari wa kulimaliza jambo hili. Haiwezekani miaka yote inaenda watu tunazunguka na makaratasi. Lazima tufike mahali liishe na liishe kwa namna ambayo kila mtu atakuwa hata kama hakuridhika, lakini jambo liwe limekwisha, kwa sababu hata kuandika haya si ni fedha zinatumika. Lazima uende hapa ukalipe, liandikwe, upeleke na boda boda sijui na nini. Kwa hiyo unakuwa unaingia gharama zaidi, kumbe kule mwishoni kuna ukuta. Kwa hiyo nadhani tutafika tu mahali tuambizane ukweli wa jambo linaishia wapi, si ndio ndugu zangu? Huo ndo uhalisia. Sasa mimi nimepata mrejesho wa baadhi ya hoja zilizoko hapa, lakini zile ambazo sijazipata mrejesho mimi ninazichukua hizi hoja naondoka nazo. Lakini wakati mwingine nitakapokuwa sasa nimepata mrejesho ule ambao tunalimaliza hili jambo kwa namna yote ile, aidha kwa maneno, kwa vitendo, lakini tufike mahali tuwe tumekamilisha hili jambo. Na hapa nimesikia amezungumza wakili ambaye mlikuwa mmemfuata kwa ajili ya kumweleza jambo hili. Hata kwenda mahakamani si jambo baya, lakini ni lazima uambiwe ukweli unapoelekea mahakamani. Na amesema mimi na yeye tuko kwenye taaluma moja, sisi wote ni mawakili, hata mimi ni wakili. Kwa hiyo wakili ana namna nyingi za kumaliza kesi. Moja ni ya kwamba kakaeni muongee kwanza muone mtaishia wapi. Nyingine ni ya kukuandikia makaratasi mnaenda mahakamani. Sasa tukishafika mahakamani kesi yetu itachukua muda gani? Wakili mwenyewe utamlipa shilingi ngapi mpaka hiyo kesi hiyo imekwisha? Na mwisho wa hiyo kesi wewe je, utakuwa umeipata haki yako au atapata mtu mwingine alafu ukaona mahakama haikutenda haki? Kwa sababu mahakama inaangalia pande zote. Kwa hiyo hata sisi tutakapoamua kwamba tunataka kwenda mahakamani, ni lazima tuwe na vielelezo vinavyojitosheleza kwamba mahakamani mimi kama wakili, kwa sababu wakili pia anaweza kuwa hakimu, taaluma ni ile ile. Mimi kama ningekuwa hakimu kwenye kesi hii ningeamua vipi? Kwa hiyo tutaambiana haya yote ndugu zangu, ili tukae vizuri, ili tusije kuwa tunajipa moyo kumbe ni jambo ambalo tutakutana na ukuta na fedha zetu tutakuwa tumetumia. Kwa hiyo kama ninavyosema, mimi nimezisikia hoja zote za makundi yote matatu. Sawa ndugu zangu, eh? Sawa. Sasa yale mengine yote niseme kwa sababu taarifa nyingine zimetoka hapa za ziada kuliko ule mrejesho niliopewa mimi kwa upande wa wilayani ambako viongozi walienda kuonana nao. Kwa hiyo nizichukue hizi zote, alafu nitarudi tena mtapata taarifa kwamba sasa nakuja kuleta mrejesho wa zile hoja kundi moja baada ya Lingine. Mengine yanaweza akatupa faraja, mengine asitupe faraja, lakini ndugu zangu ni lazima tuambiane uhalisia wa jambo lenyewe. Sawa ndugu zangu? Maana tusije tukajikuta kila siku kiongozi anaenda inabidi tuchange hela ya bodaboda. Kiongozi anaenda mpaka Dodoma, nauli ni kubwa zaidi, inabidi tuchange hela kubwa zaidi. Aende Dar es Salaam na mambo kama haya. Kwa hiyo lazima tufike mwisho. Na mimi niseme nimeyapokea haya yote matatu kwa sababu hapa mrejesho niliokuwa nimepewa hauko kwenye maeneo yote matatu, lakini wako baadhi ya kundi kati ya haya makundi matatu ambao walipaswa kwenda kupeleka vielelezo, wamelipwa kipindi gani na wamekatwa kiasi gani. Nadhani hawa ni wale ambao wamecheleweshewa malipo yao, kwa sababu wako wale ambao walishalipwa, si ndio? Lakini wamelipwa pungufu. Ndio nilivyoelewa hoja zote, ukiacha ya TBL. Ukiacha ya TBL, watu ambao viwanja vyao vimechukuliwa na MUST na viwanja ambavyo vimepimwa na jiji, malalamiko kwa ukubwa wake ni kwamba watu wamelipwa pungufu, si ndio? Kwa hiyo kuna waliolipwa kwa wakati lakini walilipwa pungufu kwa mujibu wao wanavyoona, na wale ambao wamelipwa baadaye walipaswa kulipwa na riba. Sasa riba ile ina namna mbili: riba kwa yale malipo ya zamani yaliyocheleweshwa na riba kwa yale malipo ambayo sisi tunafikiri ndio thamani halisi ya ardhi.
Sawa kabisa.
Si tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mrejesho niliokuwa nimepewa, kuna kundi hawa wa MUST na wa jiji, wale ambao walikuwa wamepunjwa fedha zao, ambao fedha zilichelewa, halafu wakawa wanadai fidia kwamba wangepeleka vielelezo. Mimi kama nilivyosema wakati nikianza kuzungumza, ndugu zangu, haya yote nimeyachukua. Wacha nikafuatilie. Mimi nitaleta mrejesho wa uhalisia kabisa. Kama tutaamua sisi wanasistila wanaiunga kwamba naibu spika kaleta huu mrejesho, lakini sisi hatukubaliani, tunataka kwenda hivi, pia itakuwa ni sawa. Lakini mimi nitawaletea mrejesho kwa haya mlioniletea, si ndio jamani? Tutakaa hivi hivi, tutaelezana hapa hapa, alafu maamuzi sasa yatakuwa ni ya kwenu, si ndio jamani? Sasa kwa sababu kiongozi anasema alipeleka ya kwake tu ya MUST, maana yake yale ya TBL yeye hawezi kuleta mrejesho wala hawezi kuleta mrejesho wa yale ya jiji. Sasa mimi kwa sababu hapa nimeelezwa yote matatu, wacha niachukue yote matatu, kwa sababu hata upande wa TBL nimepewa mrejesho, lakini sasa kwa sababu wao hawakuwa na mwakilishi kule kwa DAS, nashindwa kueleza hapa, ngoja nikaupate vizuri ndio niweze sasa kuleta mrejesho kwa yote matatu, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo mimi nimewasikia viongozi wamesema kwa uwakilishi wote wameleta hapa nyaraka zao, na mimi ninaondoka nazo, na nitakapokuwa tayari nimepata mrejesho kutoka kule mtataarifiwa, nitawaletea huo mrejesho. Sawa ndugu zangu? Haya, niwatakie mchana mwema.